Makamu wa Rais wa pili nchini Burundi, Gervais Rufyikiri, ameikimbia nchi hiyo akikemea jitihada za Rais Pierre Nkurunziza kutaka kuendelea kuwepo madarakani kwa awamu ya tatu. Kulingana na ripoti, inaaminika kuwa Gervais Rufyikiri yupo nchini Ubelgiji, wakati huo ofisi ya rais nchini Burundi ikitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuwa yupo Ubelgiji kikazi kwa siku 4 kabla ya kurejea Burundi. Siku ya Jumatano, Gervais alizungumza na baadhi ya vyombo vya habari na kusema kuwa anapinga jitihada za rais wa nchi yake kutaka kuwepo madarakani kwa awamu ya tatu, jambo ambalo ni kinyume cha katiba ya nchi. Burundi imeshuhudia maandamano na vurugu katika mji mkuu wa Bujumbura baada ya Rais Nkurunziza kutangaza kama mgombea wa nafasi ya urais. Uchaguzi wa rais Burundi unatarajiwa kufanyika Julai 15 baada ya tarehe kusogezwa mbele kutokana na maandamano, na mpaka sasa raia wa nchi hiyo wapatao 100,000 wamekimbilia katika nchi jirani kutokana na machafuko.